Waziri wa maeneo kame na maendeleo ya kikanda Beatrice Moi leo amezindua mpango wa ugavi wa vifaa vya kujenga kwa waathiriwa mafuriko kaunti ya Tana River. Jumla ya familia 1700 zitanufaika kwa awamu ya kwanza ugavi wa vifaa hivyo, huku serikali ikipania kuendeleza mpango huo. Akizindua mpango huo katika kambi ya waathiriwa mafuriko kutoka eneo la Danisa, eneo bunge la Garsen, waziri huyo ameonya watakaofaidi kutouza vifaa hivyo bali vitumie kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kwa hivyo kwa sasa niko mahali hapa nikisema tumetoa iron sheets, mabati 34,000, 34,000 pieces. Tuko mahali hapa kutambua tuna timber, mbao 3 by 2, 110,000 feet. Tuko hapa kutoa msumari, roofing nails, 19,928 kilograms. Tuko mahali hapa kutoa msumari za kawaida 20,328 kilograms. Kwa hivyo kwa ile targeted population ya saa hii ni 1000 households, nasema juu ya households 1700 families. Kwa hivyo ni kwamba upande wa Garsen tuna households 900, lakini for the start, Bwana Commissioner, utaanzia na wale 200 leo, alafu hata kesho ni siku, ita watu wape, hata hiyo siku ingine endelea kupatia watu mpaka mambo haya mbao, msumari na mabati ishe. Pale Bura tuna target manyumba 300, na mimi nasema hivi Bwana Commissioner, mambo yale yamekuwa hapa, hii mabati pamoja na mbao pamoja na misumari, tusione mtu ameuza, wacha kuuzia duka. Hata hao wenye wamepewa, akienda kuuza, umeniambia kuna utaratibu mpaka chini pale kwa vijiji. Kama mtu atachukua kwa nia ya kuuza, jua kwamba tutaweza rudi hapa kuhesabu manyumba ngapi. Mkisema 200, trust you me, tutaweza kuja hapa tuhesabu 1, 2, 3 mpaka hiyo 200. Tujue nani anafanya kazi na ombana ya ukweli, akipewa anafanya kazi, ama wengine ni kutumia tu mchezo yao. Afadhali kama uko tayari kujenga nyumba, wacha mwenye ako tayari apewe mbele, wewe ngojea yako ya baadaye.
Viongozi wa kaunti wakiongozwa na Gavana Dhadho Godhana wameshukuru Rais William Ruto kwa msaada huo, huku wakitaka serikali yake kuunga mkono azma ya serikali ya kaunti ya Tana River kupea waathiriwa mafuriko makao salama na ya kudumu.
Deputy President alikuwa hapa, President alikuwa hapa, na leo akakutuma wewe ukaja hapa kuja kutupiga jeki kwa huu mpango wetu wa Better Shelter Program. Sisi kama county tulianza, Waswahili husema kilio huanza mwenyewe. Sisi tulianza mpango ya kujaribu kuwasaidia watu wetu wahame juu na tuwasaidie waweze kusettle. Na sisi kama county tukiwa na county commissioner, kwa ile kamati yetu ya DRM, tuliweza kutenga pesa za kununua mabati ya household 100 pamoja na miti pamoja na mbao, lakini hatujaweka msumari. Tumeweka tu fito, hatukuweka msumari. Tukapata watu wengine wakatupiga jeki. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitoa zingine za mabati 1,000. Kile tunaomba sisi ni kwamba hii hatua ya kwanza ya leo isiishie hapa. Mpango huu uko na awamu mara mbili au mara tatu. Awamu ya kwanza ni watu kuhama kwanza, wakae makazi mazuri haya ambayo tunafanya sasa, lakini kuna kazi ngumu ya kuwasettle permanently hawa.
Leo tumeletewa mbao, tumeletewa mabati. Tunashukuru rais wetu kwa sababu amesikia kilio chetu kama viongozi na ametuletea haya, lakini pale tumesema wale ambao wameathirika ni 20,000, lakini waziri, ile ukweli iko sio 20,000. Tana River yetu ilikuwa one of the highest affected counties. Kama kaunti zingine najua ziko na matatizo, lakini matatizo kubwa yako Tana River. Kwa hivyo ukirudi, Ukienda ile cabinet meeting, kwa sababu ushaona, hata ikiwezekana chukua picha uhakikishe ukirudi tumepata zaidi ya haya.
Umeleta vifaa ya familia 2000 na wale wameathirika ni watu 20,000 na zaidi, si ni kweli? Sasa katika hii hapa hii sehemu ya Danisa watu 400 household, mfano watu 35 ndio wanapata vifaa ya ujenzi, si ni kweli? Watu 365 si bado hawajapata? Tukifika Nairobi, Mheshimiwa Rais atuongezee ili watu wote wapate kujengewa, si namna hiyo?
Hayo yanajiri huku wakazi wa eneo hilo la kambi ya Danisa wakitaka serikali wahakikishie makao ya kudumu eneo hilo na kujenga miundo msingi muhimu kama vile shule na vituo vya afya miongoni mwa mengine.
Hii ardhi tunaomba serikali, sisi kila miaka tunatoroshwa na maji pale, tunajenga manyumba na kuja na bomolewa na maji, tunajenga inabomolewa, tunajenga inabomolewa. Sisi wenyewe ndio hii hatuna mali. Tunasema serikali tafadhali wasijaribu kututoa hapa, watuhalalishie hii ardhi tujenge, na watujengee shule, watujengee hospitali hapa karibu.
Kuna wale wenye wako na watoto wadogo, unaona, tuko na wazee wenye wako na ni wagonjwa na wako na pumu na wako na shida tofauti tofauti. Tunaomba tuongezewe hiyo mabati na tupewe sisi sote tupate hayo mabati tujengewe nyumba tafadhali, tunaomba.
Si watu wote wamefanikiwa, ni kama watu 35 kama 35 ndio kwa watafaidika na hii miradi ya kwanza. Kuna miradi ya pili wametuambia hii miradi phase 1 na phase 2. Tunaomba hata hiyo phase 2 itufikie kwa haraka kabla hii season ya mvua kufika, angalau watu wapate hiyo bati 20 na hizo mbao kidogo tutakuwa tumeruka.
Dennis Maithia, KYTV, katika kambi ya waathiriwa mafuriko kutoka eneo la Danisa, kaunti ya Tana River.